Hapa tumekuja katika jambo la kielimu, na elimu ndio uhai halisi wa mwanadamu, elimu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba adui yako mwenye elimu ni bora kuliko mpenzi wako mjinga. Adui yako aliyeelimika ni bora, amini ulale nyumbani kwake, kuliko mpenzi wako jinga usilale nyumbani kwako, usilale nyumbani kwake mtu huyo. Kwa hiyo hapa suala la elimu ni bora lituchukulie wakati ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Mafia na watakaokuja waelimike kupitia senta hii, kupitia Mafia Islamic Education Development ambayo imekaa senta hii upande wa kuliani wa Albaiti Maamur huko mbinguni, yani sawa sawa na Albaiti Maamur huko mbinguni, upande wa kulia kidogo na wewe, ama usawa kabisa ile Kaaba kule Maka. Kwa hiyo imekaa mahala pazuri kweli kweli. Hapa mmeteua mahala ndio ndipo, yaani kama vile mmesehemshiwa wahi vile. Aminini msiamini kwamba baraka zote za mashehe wote zitamiminikia hapa, na kwa kuwa mji wa Mafia ni mji wenye asili ya mashehe na masharifu wakubwa, insha Allah kwa baraka zao masharifu hao na wazee hao na mashehe hao, Mafia itanyanyuka, kwa sababu alama itaanza kuonekana inanyanyuka. Mmepata kiongozi wa wilaya ni kijana, mtoto wa shekhe, si mtoto tu hivi hivi, mtoto wa shekhe. Babake namjua vizuri, yuko saidi yangu, mzuri sana yeye, lakini alikuwa ananipenda. Na elimu ndiyo mkombozi. Siku za nyuma nilitakiwa na wazee wa Mafia hapa miaka mingi kidogo, niwatafutie kule Masri, kule Masari, niwatafutie mwalimu Malingani, watafutie mwalimu aje kusomesha. Alhamdulillah, nikamleta bwana mmoja rahmatullahi alayhi, anaitwa Saidi Mnara. Saidi Mnara, kwa baraka za Mungu na Mtume amekuja amefanya kazi ya ajabu, kaacha vijana wamesoma vizuri, kawasomesha vizuri, na wao hivi sasa wanafanya kazi ya kusomesha. Ni jambo ambalo mimi sikudhania vile lilivyotokea, lakini watu wa zamani wamesema chema hakidumu. Yule bwana amepata ajali, bahati mbaya amefariki. Wote wale ni ndugu zangu na mwenzake, watu wale waliofariki wote walihusu kwamba kuzaliwa kabisa. Lakini hilo lisikusumbueni, kwa sababu kila mnayempenda nyinyi, iko siku Mungu anampenda zaidi. Kwa hiyo Saidi Mnara kenda kufaidi vyake aliyomwandalia Mwenyezi Mungu kutokana na juhudi aliyoifanya. Na alhamdulillah, watu wa Mafia hawakuwa wezi wa fadhila, wamempa mke kaondoka akiwa na watoto wa kimafia. Yeye mtu wa Rufiji, lakini kapata watoto wa babu yenu, watu wa Mafia, na watoto hajaondoka nao hata mmoja, kawaacha hapa wote, ingawa wanaishi Dar es Salaam, wakisema wanakwenda nyumbani wanakuja huku sasa, hawaendi Rufiji. Na mashehe wengine, yuko Shekhe Ali hapa kutoka Tanga, anafanya kazi alhamdulillah, namjua siku nyingi, alhamdulillah. Kwa hiyo elimu hii ni jambo ambalo tupanie. Mheshimiwa Mbunge, Nikusikiza hotuba yako na kuomba wewe mtu wa elimu. Kwanza asasi ni wewe mtu wa elimu, maana ni naibu waziri wa elimu. Elimu ni elimu tu. Kwa hiyo pania uwasaidie watu wa Mafia katika hichi kipindi ambacho Mungu amekujalia kuwa naibu waziri wa elimu, kwa sababu miguu yako sasa ishakuwa mirefu katika hilo. Kwa hiyo zidisha, na Mungu naye atakuzidishia. Lakini amani na utulivu katika Mafia kwanza, alafu twende nchi nzima. Mimi yakini Mafia kuko amani, kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama hapa inayoongozwa na DC wetu na watu wake, alhamdulillah, hatujasikia rabsha za ovyo ovyo za kipuuzi puuzi. Maana yake Mafia iko salama kutokana na vyombo vya usalama vinafanya kazi yake ipasavyo. Na sisi wakati tunakuja huku hatuna mawazo yoyote kwa sababu sana nini, tunakwenda Mafia tutakula chai basi, ndio mawazo yetu hayo. Nimetoka nyumbani Tandika, nimeamka nakwenda airport, sina habari kama mimi ndio nitakuwa mwakilishi wa mufti. Nilipofika airport, baada ya muda ndio mabwana wananiambia, bwana wewe ndio mwakilishi wa mufti, mufti ameleta taarifa hizi hapa sasa hivi. Unajua yote haya ni amani. Cheo cha mufti kikubwa kile, akawa anakuachia tu njiani hivi hivi, tena kwa vinabia kazi ndogo hiyo unakuja hivi yule bwana Trai anaweza kuniachia mimi hivi bosi yule Trai kule anaweza sio mimi, lakini kuniachia. Yote hayo kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu kwanza kabisa kuienzi na kuitunza amani ya nchi yetu ambayo wametuasisia wazee wetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake ndio walioasisi mambo haya na utulivu huu. Alhamdulillah, hatuulizani kabila wala nini wala nini wala dini wala chochote, na tuendelee tusiulizane kabila wala dini wala kanda wala nini, ili tuishi kwa amani na utulivu. Hapa kisiwa ni Mafia, kisiwa hichi kila mtu, watu wengi wamekuja, watu wengi wamekuja mpaka unafikia unamsahau yule hasa mwenyewe nani. Yote hiyo ni amani na utulivu, na watu haulizani. Wamakonde wapo hapa, Wanyagake wapo hapa kutoka kiasi, kutoka nani nani, wanaishi hapa, kuna wanangu, kuna Juma Zuberi, wanangu wote, Juma Zuberi na Mzebaki nani, wote mimi wanangu wamezaliwa na ujengo. Athmani Kafeni alikuwepo hapo sokoni, kafa, hakuna aliyemuuliza. Na watu wote wanaendelea kuja, wanaishi, hatuulizani, kwa sababu kila mmoja anayo haki kutembea, kuishi Tanzania mahala popote kwa mujibu wa utaratibu tuliokubaliana. Na hata kutoka nchi nyingine ya Tanzania watu wanakuja, lakini watu wengine kutoka nje ya Tanzania kuna utaratibu wa kimataifa umepangwa, ule lazima ufuate. Utaratibu wa immigration lazima ufuate. Wasiokuwa na utaratibu katika kuishi Tanzania na nje ya Tanzania ni wale nyumbu kule Mara kule. Wale msimu huu wanakuja huku, msimu huu wanakwenda kule, hawana pasipoti wala visa wala nini, wale jamaa wale, au sio? Sasa wale sijui mstari wenyewe, wale ni kwao Tanzania au kwao Kenya, lakini wanasema kila siku na wale wakuja wa Kenya matokeo yake wanakuja watalii kuja kuwatizama wale tu namna wanavyohama na Wanakuja watalii kuja kuwatazama wale tukajua wanavyorudi. Hakuna wa kuwauliza changamoto yao pale wanapovuka wale kina bwana mamba. Basi sasa mamba naye anakuwa na njaa pale, anadaka mmoja anamaliza basi, lakini wao wanaendelea kuishi. Kwa hiyo anayeruhusiwa kuja ovyo ovyo anavyotaka ni nyumbu, lakini wanadamu Tanzania kutoka katika nchi nyingine huko kuja hapa lazima waje kwa kufuata taratibu za immigration na taratibu za nchi na usalama wake. Unaona? Sasa hata kama mtu anaweza kuja kumchukulia dhamana mtu hapa, kuna taratibu kwanza zifuatwe. Anakuja kumtetea mahakamani, kuna taratibu kwanza zifuatwe. Sasa usipofuata taratibu, wewe uje tu kwa ukiuliza unatetea haki. Hiyo tunakuomba uende Palestina kule Gaza ukawatetea Wapalestina kwanza wanauawa ovyo, uende kule bila wala nini. Sijui Israeli atakuachia tu uingie, ingawa ndio anaua. Waisraeli wamezuia pale hata misaada isiingie kule. Ndiko kulikovunjika haki za binadamu. Watu kama wana ukweli waende kule kwanza. Huko Tanzania, huko Tanzania tuachieni wenyewe, tumeshazoea, tunasemana hivi, tufanya hivi, alafu baadaye yanakwisha hayo. Na ukisha uchaguzi, kila kitu kimekwisha, tunapiga mpunga pamoja. Na kwa mfano uko hapo watu wako Unguja hivi leo pale, watu kila mmoja bia lake pale, au sio? Watu wote wakijua mmoja bia lake. Hilo tuachiane, yani wote ndio mtu hivyo hivyo. Sasa amani jamani na utulivu, alafu pia dasturi, tusisahau utamaduni na mila zetu na dasturi zetu. Zinajulikana dasturi za watu wa Mafia, msikubali zivunjwe, asije mgeni yoyote akavunja dasturi zenu na mila zenu ziendelee vile vile. Lakini pia yale mambo ya ushoga haiwezekani kuwa nayo ni mila na desturi. Hapana, ule ni ushenzi, wala sio unyama, ni ushenzi. Nyama hawafanyi yale, kwa sababu tusiwatukane nyama jamani. Tukasema labda wanasema unyama, ule sio unyama, ule ni ushenzi. Kuna tofauti baina ya unyama na ushenzi. Ushenzi ni mbaya zaidi kuliko unyama. Sasa haiwezekani ushenzi nao mtu aje nao anataka sisi nchi yetu isaini jambo hilo liwe rasmi, yani ubarubuni uwe rasmi. Ubarubuni haiwezekani katika Tanzania uwe rasmi. Kama mtu kachepuka bahati mbaya, huyo wake, lakini sio ndio rasmi. Hapana, kwa Tanzania hiyo tukatae, tukatae. Na kwa kuwa nyinyi wengine ndio mnakwenda bungeni, nakwambieni jamani, sisi mmetuwakilisha, hatutaki. Na sisi ndio wakilishi wenu bungeni huko, ndio hatutaki. Unaona? Na kama mtafanya mchezo mtarejea, tutakupigeni chini. Mtakuwa mtoboi. Ndio mapema. Kataa na ikatungwe sheria kabisa bungeni ambayo itakuwa ni kali dhidi ya jambo lile. Sijui mmeelewa vizuri? Nyinyi mmeenda kwenda bungeni. Oho. Lazima mkatae, mkaweke mswada wa jambo lile, sheria ambayo ni kali inayopelekea kule. Wewe mambo hayo hapana, hatutaki. Tunasema hivi jamani, hatutaki kuwa jambo lile ni rasmi, hapana. Uovu upo. Wewe kuna watu sasa ile na kwa ni rasmi ile. Kuna watu wanasuka majogo wanaume, au sio? Rasmi ile. Ile upuuzi wake tu. Wewe wanavaa cheni, wanavaa hivi, wanavaa hivi. Wewe upuuzi wake, lakini tena ile rasmi na alafu mwenye kutuambia kwamba na yeye kuna haki za vaa herini wanamume. Mtakuja mwenyewe huyu naye ana haki yake. Hapana, haki kama hizo basi wapeni haki watu ambao wanatafuta riziki, Mpaka wanafikia kutega mabomu katika mazalio ya samaki, wanaweza kutengeneza atamtambua yule, atampa haki na yule mharibifu. Hatuwezi kumwachia anapiga mabomu kwenye mazalio ya samaki, matokeo yake inakuwa kitoweo cha kosa wakati fulani. Sasa kwa sababu yeye ana njaa, tusimpe haki, kwa sababu yeye ana njaa yule, yaani kinachomfanya vile uvuvi ule wa haramu ule, chanzo chake hicho cha njaa. Sasa kuna njaa basi anayo haki? Hapana. Kwa hiyo lazima nini hapa kusema kweli, nimerefusha kwa sababu mimi na uchungu na nchi yetu isitoke katika utamaduni wake na desturi zake na mila zake na ustaarabu. Alafu watu wengine hawana habari, sisi huko waungwana hivyo. Kama wao watwana huko huko, sisi waungwana. Sasa muungwana anaishi kwa masharti, haishi ovyo ovyo. Muungwana anaishi kwa masharti. Ndio maana muungwana ukienda kwake hodi, anarudi ndani kwanza, anavaa kofia, anavaa vizuri, alafu aje kukupokea. Lakini tena mtu ovyo ovyo, sasa sasa hivi na bukta yake analala nayo. Si tofauti na ile kwamba labda ovyo, lakini muungwana hawezi kumpokea muungwana mwingine na bukta, itawezekana? Haiwezekani. Bali wazee wetu hata kichwa wazi haiwezekani, hatoki kichwa wazi. Umesahau? Kwa siku nyingi. Si siku nyingi. Sasa mila na desturi zetu lazima ziheshimiwe, za kuheshimiana na kujali utu wa mtu. Utu wa mtu ni muhimu sana. Haiwezekani kule kwetu Ragati uende ukakaa katika kizingiti cha mtu, atakukosa mkwaje tu, kwa sababu sio mila na desturi yetu watoto wako kukaa kizingitini. Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, muda ni umeshakuwa umetupita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwanzilishi wa jambo hili la fundraising, lakini yeye alilianza katika vita kwa ajili ya kwenda kupigana vita na maadui. Akaitisha, jamani, hatuna kitu, lakini tunataka kufanya jambo. Wa kwanza ni nani? Mtume Muhammad. Kwa hiyo jambo sisi la hili niliita kizungu fundraising, yani at-tabarru, jamu at-tabarruat, jamu at-tabarruat. Shehe wa mkoa mwandikie mbunge ajue neno hili, Mtume kalianzisha jamu at-tabarruat, kukusanya michango, jamu kukusanya, at-tabarruat michango, mwandikie, kwa sababu najua na hamu kuna kusema tena mara nyingine na kampeni zinakuja, atasema sana jamu at-tabarruat. Kwa hiyo jamu tabarruat, kukusanya michango, fundraising. Alianza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuanza Wagiriki. Wagiriki kweli walianza mikutano ya demokrasia kule kwao, lakini kwa demokrasia isiyofikia maazimio. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamshukia Qur'ani, washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hiyo ndio demokrasia ya Kiislamu, imekuja baina ya udikteta na katikati ukaja Uislamu. Huku kuna udikteta, huku kuna demokrasia isiyofika mwisho. Hamuamini, mnashauriana tu, na kila anayesema inafikia mahala sasa, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hiyo ndio demokrasia ya Kiislamu. Ndani ya msahafu iko demokrasia, washawiruhum fil amri, shauriana nao, alafu ukiazimia tawakkal ala Allah, yani fanya sasa, ifikie pahala tunafanya. Hiyo ndio Qur'ani ilivyotufundisha. Lakini hawa hatuwezi kuwajua ila tuwe na senta kama hizi ndio tutajua vizuri, ala kumbe sisi ndio wenye demokrasia, sisi ndio wenye fundraising. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza fundraising yake, alivyoitangaza mbele ya watu wake, mbele ya masahaba, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akasema, mimi mali yangu yote yote, mali yangu yote naitoa lillahi wa rasuli. Mtume akamwambia, wewe Unatoa mali yako yote katika mchango huu, umewaachia nini watoto wako? Ambia nimewaachia Mungu na Mtume. Ndio jawabu la nani? Sasa ikiwa mtu hapo umekuja na shilingi 10,000 alafu unafikiria sasa wanangu watakula nini, umemkhalifu Mtume. Wewe toa, akili yako iambie kwamba wanangu nimemwachia Mungu na Mtume na watakula. Abubakar ikasema nimewaachia Mungu na Mtume na akala kama kawaida. Akaja Sayyidina Uthman ibn Affan akasema nusu ya mali yangu yote, nusu ya mali yake yote. Maana hao ndio ni tajiri pale msikitini. Yaani mjitu yenyewe ile haya. Yaani kuna Bakari wenyewe walikuwa pale wakati huo. Hiyo akasema nusu. Sasa ukiwa na shilingi 10,000 na una wasiwasi na hivi na hivi, basi tano tuachie hapa. Ingawa mfano rangi yake kama mnavyojua, lakini toa nayo itasaidia hiyo. Itasaidia. Wewe si unajua bluu na nyekundu nyekundu. Hii nyekundu nyekundu ndio kamili ile. Wewe. Na 5,000 ndio 5,000 nusu ya 10, sio? Lakini ndio toeni. Na bluu 1,000 nayo si rangi yake ndio ile bluu, au sio? Hii wewe itolewe. Ili mradi sio uchotaka mfuko wa simenti, bati, kenchi na marumaru na nini, maana sio tena bado simenti ile ile. Lazima marumaru watoto wetu fanyie kwenye wakati huu, wakati tena wa marumaru. Senta hapo ile marumaru. Kwa hiyo mimi nasema kwamba na si vizuri kuwa unasema alafu wewe hata kidogo. Kwa kwanza kabla sijamsomea huyo mufti huko, kwa sababu mimi kusema kweli katika pochi yangu watu hata wakilegea, yani hapo nani kipanga hata ukilegea milioni 10 zikiwa za bluu naambia nichenjie, nipe nyekundu. Sijui umeelewa vizuri eh? Hata ukilegea kuna milioni 1 hapo kwanza uchenji kabisa, kama unataka kunipa mimi yani uchenji kabisa zile hizi. Zile rangi hii. Sasa haiwezekani. Kichwa pokee tu. Pokee. Lakini wewe sio na wilaya, njoo pokee wewe bwana. Hii bwana, hii ndio utaanza nayo hii, unasikia bwana, katika kuhakikisha hapa zile milioni zilizotajwa milioni 10 kule, milioni 10 nyingine zije kutokea hapo. Lazima nikukabidhi ndio kujua. Mimi humu hamna shilingi 5,000 kwa sababu ya nini? Ile rangi yake sitaki. Ngoja subiri nitakupa hiyo usaidizi. Mufti kasema yeye anatoa milioni 2 lakini nyekundu nyekundu tupu. Milioni 2 nyekundu nyekundu tupu. Hamzuri mtu kutoa za bluu, lakini yeye kasema kwa sharti kwamba zile nyekundu nyekundu tupu ndio kuja kuchukuliwa katika yake. Sasa hili jambo jamani limeanza, unasikia? Sasa haiwezekani awepo mtu wa usalama hapa alafu yeye awe hakutoa na mimi sikumtolea nje. Wewe mtu wa usalama njoo. Mtu wa usalama ni wewe tu hapa. Mungu akuzidishie hizo vivi nyingi mpaka zitoke kwenye vumbi, uende na wewe kama kamanda mkubwa kabisa. Toa na wewe. Hata bluu OCD mashallah. Hii OCD bana, hizi moja alafu sifuri sifuri mbili alafu sifuri sifuri ndio milioni ngapi?
50,000.
50,000. Ala ahadi bwana, angalia huko juu.
Ahadi 100,000, punguzo 50,000.
Ahadi 100,000, huyu ni OCD. Yaani mkubwa kwenye ndio bosi wetu hapa huyo, au sio bwana? Huyo. Huyo bwana. Nani? Ndugu zetu wametoa 175,000.